Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ndio tena tumekutana taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tunda akiwa na mpenzi wake Meja Kunta, lakini vile vile Juma Lokole kama kiunganishi chao. Juma Lokole bana ameamua kuposti video akimuonyesha Meja Kunta akiwa na mpenzi wake Tunda. Wanaishi kwa furaha sana. Watu waliamini kwamba huenda hao watu wameachana. Walichokuwa wamekiamua wao ni kutoweka mambo yao kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu wanaamini mitandao ya kijamii ndio chanzo cha mahusiano ya watu wengi kuvunjika. Kwa hiyo wamepunguza ile issue ya kuwa wanapost kwenye mitandao ya kijamii, wanaweka mapicha picha, manini, ma videos. Umeona haina maana sana, kwa sababu kama tunapendana mimi na wewe, kwa nini tuanze kuonyeshea Watanzania, tuonyeshe kila mtu kwamba mimi na wewe tunapendana? Haisaidii chochote zaidi ya kwanza kuwa watu wanaposti wanaanza kusema vibaya. Kama una roho ndogo basi unajikuta unachukia. Ulese unakuta mtu ana comment anamwambia hata Tunda bana ameshatembea naye, au Meja Kunta ana sura ya ovyo, au Tunda siku hizi ameshaishiwa, hana uzuri wowote. Kwa hiyo sometimes mitandao ya kijamii inaweza kusababisha mkaachana kwa sababu ya maneno ya watu, umeona. Kwa hiyo wakabidi wajipunguze kwenye mitandao ya kijamii, lakini sasa hivi tena wameweza kurejea, wameweza kuposti video hapa wakiwa wanaona hapo wanashikana shikana vitu kama hivyo. Kwa maana yake wanasema kwamba wanawajibu upande wa pili kina Wema Sepetu, ambao pia wao ni kawaida yao wenyewe, ni sehemu yao ya maisha kuwa wanaposti, wanachezeana, wana kiss, wanafanya nini, Wema pamoja na Whozu, lakini Tunda na Meja Kunta walikuwa wamepumzika kidogo. Sasa na wao pia naona wamerejea kwa mara nyingine tena, wanataka kuonyesha kwamba bado tupo, licha ya kuwa mnaongeaongea sana, kama jana Fred Vunjabei kaongea na Tunda kama amemjibu, umeona wanaongea sana, lakini sisi bado tupo, tunapendana na maisha yanaenda kama kawaida, as long as tupo happy, mengine ni kelele mtupu. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo Juma Lokole kaja kaipost kwenye page yake ya Instagram, alafu tuone pia aliandika nini kwenye caption hapa na watu wanasema nini kwenye comments, wakiwa wameshambulia sana na kusema penzi halina mvuto. Kapita kuangalia video, huyu akaja akasema, Juma Lokole akaja akasema kwamba akaja akasema kumbe hawa nao bado wapo, kumbe hawa nao bado wapo. Jamani hawa nao kumbe bado wapo, wameanza tena, wamerudi kwa kasi, wameanza tena. Kwa hiyo walikuwa nadhani wamepotea, kumbe bado wapo. Kwa sababu kama anamuomba mganga wa Tunda, huyu dada ana nyota yake special, anagandwa baraa. Yaani natamani na mimi ningekuwa na nyota kama ya kwake, na mimi nipendwe kama anavyopendwa. Wasema kapo isiyokuwa na mvuto Tanzania bara na visiwani ni hii ya Tunda pamoja na Meja Kunta. Wasema Tunda mbinguni atapewa Azam Cola na Abumunda, hanaga roho mbaya kwa vijana. Akiachwa hapo anahamia kwa Enoch Bella. Yaani yeye kifupi ni mlezi wa vijana ambao hawaeleweki. Wasema tumekoma Meja Kunta, Chidada na Chikaka wanakula maisha kama kawaida. Wema Sepetu uko wapi jamani? Njoo ushuhudie huku wenzako wanaenjoy. Aristote. Huyu anasema kwamba jamani, hili penzi halinaga mvuto kabisa. Huyu anasema kwamba jamani, anasemaje huyu jamani? Kaandika matusi, haifai kabisa, haifai kukusogezea. Wanasema kwamba da, hawa dada zetu hawa ninapochanganyikiwaga ni mimi sehemu moja tu, anatoka kwa huyu anaenda kwa huyu. Ukijiuliza chini pakoje, unakuja kukutana na majibu ya kama Chailiniwoya, unakaa kimya. Wasema tatizo Meja anaibu sana. Wasema Tunda angekuwa Tunda kweli, unahisi angekuwa Tunda gani? Wasema Tunda anapenda vijana wadogo, lakini pia hata Tunda ni mdogo. Wasema kwamba nikautawala kabisa sasa hivi. Naona mambo yamezidi kuwa mengi kwa Tunda, ila yote kwa yote tusimpangie maisha yake. Wasema leo nimekuzoom, ni kweli pale immigration nilitaka nikushtue kidogo, nikaona leo umevaa kanzu nikaacha.
Huyu ndo yule aloimba kale ka wimbo kuwa amwachi Tunda, anampenda yeye na bwana wake ambaye ni Whozu. Da, ana moyo sana. Wasema kwamba kwa raha zao bana, wacheni waenjoy. Wasema dada, mambo ni polepole. Dada analitendea haki jina lake. Kila mtu anatakiwa kula tunda ili apate afya. We choko, tafuta bwana na wewe. Wanasema kwamba akitoka MEJAKUNTA zamu yangu nimewahi jamani. Tunda ni mtu wa huruma sana. Wema Sepetu na Tunda hawana tofauti, wote ni walezi wa wana. Wanasema kwamba kumbe huyo Tunda Juma leo natoa la rohoni mdogo wangu, hii kopi bonge la pambe mjini. Hii kapo alikuwa anamaanisha, utajijua mwenyewe kama unawachukia wachukie, lakini wanaendana na wanapendezana sana. Wanasema kwamba hii kapo bana hata haivutii kabisa, haina mshamsha. Huyu mwingine akacheka sana akasema Juma hapana. Wanasema kwamba du, kwa kweli mwanamke ana huruma sana, yaani huyu ni mlezi wa wana, kila mtu yupo naye, hawatuna tofauti na Wema Sepetu. Wanaume ambao washatembea na Tunda na wanaume ambao washatembea na Wema, ise naona wanaweza kajaa maroli ya kusomba mikokoto. Wanasema kwamba viwanja vya mkopo karibuni, okay, hata havinogi. Wanasema kwamba umeishiwa huna jipya JUMALOKOLE, hata hawanogi, wamepoza kama uji wa mgonjwa. Wanasema hii kapo mimi sijawahi kuielewa. Wanasema huyu dada ana huruma sana, ngoja na mimi nisubirie zamu yangu itafika. Wanasema kapo yangu pendwa, wadogo wenyewe halafu wako vizuri. Juma, acheni makasiriko, acheni kuwanunia, na hawa bado ni wadogo. Halafu kapo yao ni pambe sana, mimi naipenda kiukweli. Wanasema kwamba da aisee, ila huyu mwanamke anakisambaza. Okay, wanasema kwamba chidada na chikaka wale ni chimama na chibaba. Kuna chibabu na chibibi ambao ni Lavalava pamoja na mzungu wake. Chibaba, chibabu na chibibi, Lavalava na mzungu wake, chimama na chibaba, Whozu na Wema Sepetu, chikaka na chidada, MEJAKUNTA pamoja na Tunda. Wanasema kama mambo ni polepole tu kwa raha zao, alafu nawapenda mimi hivyo hivyo. Wanasema kwamba umesema uko wapi saa hizi? Wanasema kwamba yani hawako romantic hawa watu, yani mradi tu liende, yani hawa hata haivutii kabisa. Wasema Tunda angekuwa tunda kweli, unahisi angekuwa tunda gani? Angekuwa parachichi, angekuwa tikiti maji, angekuwa avocado. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maanisha na subscribe, baadaye itatokea alama kengele, unaigusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. Kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kupata taarifa zetu kwa wakati. Lakini nakuomba usisahau kulike na comment kwa taarifa nyingi zaidi kila siku. Mimi naitwa Kerry, kazi yangu ni kuletea updates zote za mastaa wetu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Chao.